Sijajua kuna nini. Ila mama amekubali kwa sababu mimi mke wangu bado nampenda, siwezi kumwacha. Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana Khadija, siwezi kumwacha ni. Japo na ugomvi na mama mkwe kule, huo ni mambo ya kike, utajua na wenyewe na mambo ya ugomvi. Ila mke wangu nampenda na nitafungana ndoa ni. Lazima tufungane ndoa ni.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyokaa hapa bwana mbele yako ni Juma. Huyu ndiye mke wa Khadija, mama mkwe wa mama Khadija. Anamjua vizuri sana mama Khadija, anamjua vizuri sana Khadija, ndio mke wake, mtoto wa mama Latifa. Jamaa alichukuliwa msukule, lakini baadaye yale mambo yaliisha, na anajua vizuri sana aliyemchukua msukule. Tupo naye hapa kupiga stori juu ya mawili matatu yanayoendelea, kwa sababu tunaona kama kuna ugomvi kati ya mama yake pamoja na mke wake. I say bro, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Upo poa?
Niko poa, niko good.
Vipi hali yako bwana? Dawa zinaendelea kutumika au sasa hivi kidogo kuna wafadhali?
Dawa zinaendelea kutumika na hapa niko fresh ni. Na afadhali niko fresh ni.
Kazi vipi? Kazi vipi? Kazini unaenda?
Kazi ni kama kawaida. Kama kawaida, kazini kama kawaida.
Washikaji wanasemaje kwa yale yaliyokutokea wewe? Najua kipindi kile ulipitia katika hali ngumu sana.
Ni kweli. Washikaji wamenipa pole na ndugu zangu niko support nao, niko pamoja nao, niko fresh mpaka kazini, maendeleo mazuri yani.
Angekuwa mtu mwingine mke wako angekuwa anaogopa kulala na mtu aliyekuwa msukule. Anakuwa na hali gani sasa hivi?
Angekuwa na hali mbaya. Ila sasa hivi sana nalala na mke wangu vizuri, naendelea fresh na mke wangu, mapenzi moto moto.
Mke anasemaje? Haogopi vile kwamba wewe mume wake ulikuwa msukule, sasa pale mlale pamoja?
Haogopi mke wangu, haogopi.
Kwa nini? Nini unafikiri kinachompa nguvu mpaka anakuwa haogopi?
Haogopi, si naona niko fresh na dawa zile zinazoniga baba, natumia fresh maendeleo vizuri, naona na kazini naenda kama kawaida fresh, kwa mke wangu haogopi ni.
Ugomvi wenu nyinyi, ugomvi wa mama Khadija na Khadija mke wako ndio uliosababisha kukufikisha wewe pale. Anasemaje mke wako juu ya hilo la mama yake kukuweka wewe msukule?
Mke wangu japo mamangu hataki ni moyo Khadija, nani mambo ya kike. Kwa mimi mke wangu bado nampenda, siwezi kumwacha mke wangu tena, bado nampenda sana ni. Na harusi itafungwa tu.
Sawa. Acha kwanza, kabla ya ugomvi wa mama, mama yako mkwe ndiye aliyekutoa wewe msukule. Mtoto wake anasemaje akiongea na wewe juu ya hilo?
Ni kweli.
Yeye anasemaje? Khadija mke wako anasemaje?
Khadija mke wangu anathibitisha ni kweli mamangu ndiye alitoa msukule, ni kweli. Japo mama anakataa, mama anakausha, ila ni kweli.
Kuna maneno yote anayoongea kwamba mama alifanya kitu kibaya au yeye anaona anachukulia kawaida kwamba lile jambo alilofanya mama yake lilikuwa ni jambo la kawaida?
Anaamini kabisa ile jambo lile mama yake kafanya, anaamini. Japo mama anakataa, kile Khadija mke wangu anaamini jambo lile mama kafanya kweli, anaamini kabisa ni kama jambo lile mama kafanya.
Na yeye anachukuliaje kwa hicho alichokifanya mama?
Yeye bwana Khadija bwana kama mke wangu, yeye anasema anamwachia Mwenyezi Mungu kwa imani yake yeye akina Khadija.
Okay. Baada ya wewe kupona ulijikuta tayari upo kule kwa mama, kwa wazazi. Mama alikwambia kitu gani yeye?
Mama anakataa, mama anakausha na mama ananionea aibu.
Mama yako mzazi?
Anakausha ni.
Mama yako mzazi anakuonea aibu kwa lipi? Kwa sababu yeye alikuwa husiki na lolote.
Mama kumbe dadangu alimwambia mama mzazi, mama yeye alikuwa anabisha. Anaona mambo haya ni mambo ni ya uongo.
Okay. Alikuwa anabisha kwamba mama Khadija sio mchawi.
Sio mchawi. Hakuna kama hizi ni hadithi, si story nini propaganda. Kwa mama dadangu alimwambia sana ki mama sasa kwa siri ni mama bado anaona aibu, ni kumbe mambo ni ya kweli yametokea ni.
Okay. Mama ndiye alikuwa anakutuza kwa sasa hivi. Baada ya wewe kusema unatoka unaenda sasa kurudiana na mke wako, mama alikwambiaje?
Mama. Mama mpaka sasa hivi amekubali.
Amekubali urudiane.
Amekubali urudiane na mke wangu, amekubali Tanifunge ndoa.
Amesema kwa nini anasema urudiane na mke wako tena? Kuna nini hapa katikati mpaka anasema urudiane na mke wako?
Sijajua kuna nini. Ila mama amekubali kwa sababu mimi mke wangu bado nampenda, siwezi kumwacha, nampenda sana mke wangu. Nampenda sana Khadija, siwezi kumwacha ni. Japo na ugomvi na mama mkwe kule, huo ni mambo ya kike, utajua na wenyewe na mambo ya ugomvi. Ila mke wangu nampenda na nitafungana ndoa ni. Lazima tufungane ndoa ni.
Wewe una ugomvi na mama mkwe. Kwa nini unakuwa na ugomvi na mama mkwe?
Na ugomvi na mama mkwe, mimi mama mkwe sina ugomvi naye. Ila yeye mama mkwe wangu mimi kwa mambo alinifanyia ndio naona aibu. Mimi sina ugomvi naye mama mkwe wangu ni. Ila mama mkwe wangu mimi ana ugomvi na mwanae.
Na mama yako mzazi naye ana ugomvi na mke wako. Anasema nini sababu mpaka wanagombana?
Wanagombana kwa sababu ni mambo aliyofanya mama Khadija.
Mambo alinifanyia mimi. Japo Khadija anakataa, sema ni mambo hayo unampakazia ni mambo ya uongo, lakini hiyo ndio ugomvi halisi wanaogombana huo. Kwa mimi mambo hayo na wachia wenyewe wanawake na ugomvi wao. Ila mimi na msimu wangu ule mmoja na mke wangu bado nampenda, niishi na mke wangu.
Ngoja. Mama yako akusema labda uachane na huyu mwanamke labda na mambo ya kichawi, kwa vile kwa yale mambo aliyoyafanya, ukuona kwamba labda hata wewe mwenyewe ukoona sababu vile kwamba uachane na mkeo kwa sababu ya mambo yale ya kichawi yaliyoonekana?
Mama amesema sana, mimi simsikiliza. Mama amesema sana ni. Mama amesema sana niachane na mke wangu, sijui kwa mama mke wangu mimi ni mchawi, sijui na mke wangu eti ni mchawi, lakini mimi simsikizi mama.
Kwa nini umsikilize?
Mimi mke wangu nampenda. Hata mama, wakati mke wangu namtongoza, mama yangu alikuwa yupo. Yule mimi ni mke wangu nampenda na tumetoka mbali mke wangu.
Mama yako ndiye aliyekuzaa, anapokupa ushauri labda kwamba wewe achana na huyu mwanamke akufai, kwa nini ufuati huo ushauri?
Siwezi kufuata. Siwezi kufuata kabisa ni. Sio mke wangu nampenda ni. Mama anaongea tu. Oh, mama mke wako mchawi, si mke wako ni mchawi, ameshirikiana na mamake. Mimi naona mama, naona ni mambo ya uongo tu. Ndio mke wangu nampenda, kama ugomvi wao wenyewe watamaliza wenyewe kati ya mama na mama Khadija na mke wangu watamaliza wenyewe. Sisi tukiingilia, nashukuru Mwenyezi Mungu tu hapa niko mzima kama hivi, napiga kazi kama kawaida, watu kaniingia kama kawaida bwana.
Mama Khadija anaenda kufunga ndoa siku ya kesho na mtu aliyekuwa mume wa dadako Latifa. Vipi kuhusiana na hili, wewe hujaona labda hapa mama Khadija anachofanya kuharibu ndoa ya dada yangu nalo bado ni kosa, ni kama dharau fulani?
Hilo ni kweli ni kosa. Hilo ni kosa bado dharau, lakini sasa hilo tulifanyia kazi, tunajua tufanyeje yani. Hilo tujua tulifanyia kazi.
Kwamba wewe utafanyaje kwa sababu na nini kesho? Labda utafanyaje hapo?
Hapo mimi namsubiria mke wangu sababu ametoka mke wangu, mke wangu akirudi nitaongea naye. Nitaongea na mke wangu ili nijue.
Wewe utaongea na mke wako Khadija, na Khadija naye yupo katika upande wa mama yake, yupo upande wa mama yake na atashirikiana na mama yake kwenye hiyo ndoa wanayofunga. Utaongeaje? Utaongea naye kitu gani tena cha ziada?
Nitaongea na mke wangu, mimi anasikiliza. Kama mimi anavyonisikiliza na mimi atanisikiliza ni. Ataniambia tu nini kinachoendelea ni kati ya hiyo ndoa hiyo.
Kinachoendelea ndio hiyo ndoa inafungwa kesho. Labda wewe unataka uje mwambie nini mke wako?
Mke wangu. Kwa sababu hizo habari za ndoa hizo nimezisikia juu juu tu. Siamini kama ni kweli ndoa inafungwa kesho, si kweli. Ila sasa mke wangu nitapata majibu kamili nijue.
Ni sawa, lakini unajua kwamba dada yako ameachika kwenye ile ndoa na shemeji yako ndiye anayemwoa mama Khadija.
Hilo najua.
Sasa labda kama unajua hilo na unajua mama Khadija ndiye amevunja ndoa, wewe ulichukua hatua gani wewe kama kaka pale ndani?
Mimi mpaka sasa sikuchukua hatua yote ni.
Kwa nini? Kwa nini ukusema labda hata umtetee kidogo dada yako?
Dada naye sijua bana, wanawake na vigogeu bana, wanaweza wakatetea kwa upande huu kwa upande huu, ukashangaa kwamba kesho pote. Kwa hiyo tunakaa tunaangalia kwanza nini kinachotokea kwanza.
Okay. Hebu tusimulie ile hali ya wewe kuwa pale Msukule ulipowekwa mle ndani. Kuna vitu gani labda unavyovikumbuka mle ndani vilivyokuwa vinatokea wakati upo?
Kule hamna kitu ndugu yangu kinachokumbuka kama kile ni cha kutishwa na cha kulishwa ule unga na ile mapumba. Alafu kingine chotisha niliambiwa eti baada ya siku mbili eti nakata ulimi. Ile hali nilistuka sana ndugu yangu yani.
Kile kitu kilikutisha.
Kilinistisha sana ni. Yaani baada ya siku mbili unakata ulimi wako wewe yani. Na kulishwa ile mapumba na ile maunga. Hicho ndio kilinistisha sana ni.
Mama Khadija akiwa katika hali ya uchawi anakuwa na hali gani? Anakuwaje kwaje?
Anakuwa ni anavaa nguo nyeusi, kilemba chekundu juu, mwanangu macho anatisha, macho yanakuwa mekundu, macho yanabadilika ni.
Anaonekanaga ni mama mwema sana.
Sio mwema.
Sio mwema mama Khadija.
Sio mwema. Ni mwema ukimwona tu kwa njiani kwa barabarani hivi. Sio mwema.
Okay. Baada ya wewe sasa hivi sasa umerudi na inasemekana kuna kipindi ulikuwa na mahusiano na Salama, Salama kageuzwa miguu ya ng'ombe. Vipi unategemea kupata mchepuko mwingine au wewe sasa hizi sasa umerudi mambo ya michepuko umeacha kabisa?
Mimi michepuko nimeacha kabisa ndugu yangu. Nimeacha kabisa ni mambo ya michepuko nimeacha.
Nini kilichokutisha ukasema sasa mimi mambo ya michepuko basi?
Mambo kama yale bwana michepuko, wasema Salama aligeuza kuwa ng'ombe analia mo. Mambo ya ng'ombe hata ndugu yangu mara mkeo unacheza yale mambo ajabu bwana yale. Mambo ajabu. Vitu vya kweli vitu vipo bwana, vitu vya kweli hivyo.
Sisi tulijua labda vitu vya kawaida tu vimechukua kawaida, lakini tulishtuka sana baada ya kuja kushuhudia mtu kabisa kageuzwa miguu ya ng'ombe, mkia unacheza cheza, na aliyefanya hivyo ni mke wako. Ile jambo likukushtua sana?
Lilishtua. Lilishtua, jambo lilishtua kile sana. Nimeona mimi kwa mke wangu mimi nampakazia.
Wanampakazia vipi wakati sababu ilikuwa ni wewe?
Wanampakazia mke wangu.
Mke wako mambo ya kichawi kiukweli lazima tu anayo, kwa sababu alisema anaenda kwao Mwanarumango, baada ya kurudi tu anakuja kukuchukua wewe, na ndio kitu kilichotokea hapo. Unamteteaje labda?
Bado hapo mimi yani kwa mke wangu siamini. Japo naambia mambo mengi, oh, mke wako si mchawi, lakini bado mimi siamini yani.
Kwa nini unahisi mke wako anamuonea tu, sio mchawi?
Sija kuona uchawi wake wala kuna vituko vyake au vioja vyake sija kuviona. Mimi naona tu fresh mke wangu, mambo yanaenda kama kawaida, anipikia vizuri nini. Fresh, kwa sija kuona, siamini yani kama mke wangu mimi mchawi. Mpaka nishuhudie mwenyewe yani nione sasa hapa pale nimemkuta na naamini. Kama vile nilivyoamini kwa Mama Khadija.
Mama Khadija ndo mkwe wako, kwani haiwezekani mama kumpa mtoto vitu fulani fulani?
Inawezekana. Sasa kumkabidhi mikoba si inawezekana, kisa mke wangu mambo hayo aamini bado ni yani aamini kabisa ni.
Ile misukule uliiona ilikuwa mingi sana. Hakuna hata siku basi hata katika ndoto ukaona jamaa wale wamekutokea baada ya wewe kutoka kule?
Hajamtokea kwa dawa anazotumia zile baba. Dawa ziko ngangali.
Okay, unamwambiaje mamako mzazi ambaye alikuwa anatamani wewe uachane na mke wako?
Mamangu mzazi bado nampenda, yule atabaki kwa mamangu, japo mamangu anasema niachane na mke wangu, hiyo swali itakuwa ni gumu. Itakuwa ni gumu sana. Atasimama kama mama, huyu atasimama kama mke wangu, kwa hiyo ni mkweo.
Okay, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.